إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ولكني شيخ مناوي.
Nimekubali kumwoa kwa mahari tuliyokubaliana. Fatma binti Yasir. Nimeoa.
ما بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. ما شاء الله. لا Sheikh Yasir ndo mara ya kwanza eh? Shapata mkwe sasa. Mashaallah, kheri kubwa. Naam, basi na kupoteza muda huu muda wa kalima irshadia kutoka kwa Sheikhuna Abu Ayman Shirazi hafidhahullah taala. Sheikh Abu Ayman. Naam. Hamna kiti, atasimama tu hapa ili inoge.
الشوافع ما يقومون، الشوافع يجلسون، الشوافع يقومون ولا يجلسون؟ الشوافع ها؟ ما شاء الله، أحسنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Aliponiona Dr. Abu Ibrahim Khamis Imam hafidhahullah ta'ala, alipatwa na mshtuko, akasema Mashafii na tabia ya kunusuriana. Sheikh Al-Munawi hafidhahullah ta'ala ni Shafi'i wa kimadhhab, na mimi nimealikwa mara mbili kwa msisitizo. Mara ya kwanza bilkhusus amenipigia simu akanambia nimetumwa na ukoo wa Kagimbo, kwa hiyo nimealikwa na ukoo wa Kagimbo. Mara ya pili tulikuwa kule kwenye dhifa, akanipatia na mwaliko wa mara ya pili. Mimi nilikuwa niko safarini, nimeingia saa 8 za usiku kwa mkia leo, kwa kuheshimu mialiko kama hii kutoka kwa ndugu zetu vipenzi Mashafii wenzetu, Tunawapa vipaumbele katika masaili kama haya, na sisi sio mutaasiba kwenye madhehebu hii ya Kishafii kama alivyotutangulia mmoja katika mashekhe zetu wa madhehebu hii Al-Imamu Abu al-Hasan Ali bin Ahmad Al-Bushanji rahimahullahu ta'ala, ambaye alionyesha ile asabia ngumu juu ya madhhabi al-Imamu Shafi'i rahimahullah, akasema wa min shu'abil imani hubbu ibn Shafi'i, na miongoni mwa matawi ya imani ni kumpenda Imam Shafi'i ibn Shafi'i, na kumpenda kwake wa fardhuhu akidun la tatawwu, kumpenda kwake ni jambo limesisitizwa sana, si jambo la sunna au jambo mustahabu, mpaka ikafikia kusema ana shafi'iyun ma hayait wa in amut fawasiyati linnasi an yatashaffa'u, mimi ni mshafi, niko hai au nimekufa, ikitokea nimekufa, wosia wangu ninaowaachia watu wawe mashafii. Si yeye peke yake, hata kwenye mahanabila wako waliosema haya, walikuwa na taasub kwenye madhhabu ya Kihambali, kina al-Imam Abu Ismail al-Harawi rahimahullah ta'ala aliyesema ana hambaliyun ma hayait wa in amut fawasiyati linnasi an yatahambalu, mimi ni mhambali, niko hai na ikitokea nimekufa, wasia wangu ninaowaachia watu wawe ni mahambali. Sisi, mimi na Sheikh Abdurrauf Al-Munawi, sisi tunasema wewe kuwa ni mtumwa wa haki popote pale ilipo. Ikiwa haki kwenye masala fulani wako nayo Hanabila, kaipokee. Ikiwa haki kwenye masala fulani wako nayo Malikia, ichukue. Wewe umeambiwa ufuate haki na Allah subhanahu wa ta'ala, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Kwa mnasaba huu wa ndoa yetu ya kuozeshwa dada yetu Fatima Ali Kagimbo, hafidhaha Allah ta'ala wa barakallahu fiha wa fi zawjiha. Nitaja tu hadithi moja ambayo ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi katika jamii yake, na ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi wake kutoka katika njia ya Mansur ibn al-Mu'tamir, na ameipokea al-Imam Ibn Majah na Ahmad tena kutoka katika njia ya Amri ibn Murra. Wote hawa wawili wameipokea kutoka kwa Salim mtoto wa Abul Jadi, na yeye ameipokea kutoka kwa Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya wanawazuoni wa hadith wanasema hadithi hii ni munqati', imekatika cheni yake, kama alivyolisema hilo Ibn Abi Hatim katika Marasil, na alivyolisema Al-Hafidh Abu Zur'a Al-Iraqi katika Tuhfatu Tahsil. Lakini Al-Imam At-Tirmidhi ameihasanisha hii hadith, na Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Shafi'i ameihasanisha hii hadith katika Al-Imta', na akataja kwamba hadithi hii ina shawahid, na kadhalika ameikubali Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika silsila al-ahadith as-sahiha, kama ambavyo ameihasanisha katika Sahih Sunani Ibn Majah. Masahaba walikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama safarini, ikawa imeshuka aya walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, na wale ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha Wanazikusanya na hawazitolei zaka zake wala hawazitolei sadaka. Allah anasema wape bishara hao ya kwamba watapata adhabu kali iumizayo siku ya Kiyama. Masahaba wakiwa safarini pamoja na as-sahabiyu al-jalil Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ayya al-mali nattakhidhu? Qal liyattakhidh ahadukum qalban shakiran wa lisanan dhakiran wa zawjatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala amri al-akhirah. Ewe mtume wa Allah, ikiwa dhahabu na fedha habari yake ni kama hiyo anayoisema Allah kwamba watu watakwenda kuadhibiwa kwa mali zao, bila shaka mali hizi si lolote kitu, si chochote kitu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, vile vyenu vinakwisha, vile vyenu vya kilimwengu vitasambaratika, lakini vile ambavyo mtavitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo vitakavyobakia. Walbaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizi ni katika albaqiyatu salihat ambazo zitakwenda kuwafaa wenyewe siku ya Kiyama. Kwa hiyo mali gani ya Rasulullahi sisi tuchume? Mali gani ya Rasulullahi sisi tukusanye? Mali gani ya Rasulullahi sisi tulimbikize? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyattakhidh ahadukum qalban shakira, awe mmoja wenu na moyo wenye shukurani ambao utamshukuru Allah ala ni'amihi wa fadlihi wa ihsanihi, ambao utamshukuru Allah juu ya neema zake subhanahu wa ta'ala, juu ya fadhila zake subhanahu wa ta'ala, juu ya ihsani zake subhanahu wa ta'ala. Na kwenye kushukuru kuna ziada, anasema Rabbuna jalla fi ulah, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Wa qala rabbuna jalla fi ulah, alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar. Kwa hiyo moyo wenye shukurani ambao utamshukuru Allah, kwenye shukurani kuna ziada ya fadhila. Alipotangaza Mola wenu akasema, kama mtashukuru basi wallahi nitakuzidishieni. Kwa hiyo kwenye kushukuru ni bora kuliko kwenye kukusanya mali za kilimwengu. Moyo wenye shukurani, wenye kumshukuru Allah ni bora kuliko hutami dunia wa zakharifiha. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisanan dhakira, awe mmoja wenu na ulimi wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumhimidi, wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba msamaha, wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala bithanai alayhi, kwa kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumzungumza kwa yaliyokuwa mazuri. Awe mmoja wenu na ulimi huu ni bora kuliko mali, bali awe mmoja wenu na mke mwema, zaujatan mu'mina, mwanamke mwenye imani, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke salafia sunnia as-sahiha, mithli ya binti yetu huyu Fatima, ambaye amelelewa katika mikono salama, amelelewa katika manhaju salaf, amelelewa chini ya mikono ya Ali Kagimbo, alladhina nahsibuhum kwamba ni katika ahlu sunnati wal jamaa. Kwa muda ambao tumeishi nao, tumewaelewa, tumewafahamu, wallahu hasibuhum. Awe mmoja wao na mke kama huyu. Tunamwomba Allah amjalie Fatima katika hawa waliotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa zawjatan mu'mina, na mwanamke mu'min wa Kiislamu ambaye ana mchango mkubwa katika istiqama ya mume wake, katika istiqama ya baba wa watoto wake.
Awe na mchango mkubwa huyu katika malezi mema ya watoto wake. Al-ummu madrasa law a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Mama ni chuo, akiandaliwa vyema basi wameandaliwa vyema watakaopita chini yake. Haya ameyasema mshairi, na kabla yake ameyasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa zawjatan mu'mina, na mwanamke mu'min ambaye atakuwa ni msaada wa kukuamsha usiku, atakuwa ni msaada wa kukukumbusha masaili ya saumu za sunna, ambaye atakuwa ni msaada wa kukukumbusha wakati wa sala. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na mambo yanayopelekea kupitukwa kwa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanandoa wakiwa hivi watapata saada fi dunya wal akhirah, watakuwa kwenye istiqama, watakuwa kwenye imani ya kweli, na mwishowe watapata kheri fi dunya wal akhirah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Ukiwa na istiqama, mkeo akiwa na istiqama, mkiwa na al-imani ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, matunda yake ewe mwanandoa, matunda yake ewe binti ambaye umeolewa leo, matunda yake ya istiqama wewe na mume wako utayapata duniani, utayapata wakati wa kutolewa roho, utayapata matunda yake siku ya kupulizwa baragumu. La yahzunuhumul faza'ul akbar watatalaqahumul malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun yawma natwi as-samaa katayyi as-sijilli lilkutubi kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan 'alayna inna kunna fa'ilin. Hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah, Rabbuna Allah, imanan bihi wa tauhida, thumma istaqamu, kisha wakabaki katika istiqama, wakabaki katika jada ya haki, hawakuenda yamnatan wala yasra, hawakumili wakaiacha njia yamnatan wala yasra, wakafuata as-subul al-mudilla, as-subul al-muhadhara, ambazo amezitahadharisha Allah. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Wakawa na istiqama katika jada ya haq, wakawa na istiqama katika manhaju salafi as-sahih. Tatanazzalu alaihim almalaika, watateremkiwa kwa wingi na malaika. Tatanazzalu, watateremkiwa kwa wingi na malaika wakati wa kukata roho. Naam, hii ni faida ya istiqama kwenye jadda. Utateremkiwa na malaika kwa wingi, wakwambie nini? Usiogope kule wendako, wala tahzanu, wala usihuzunike kwa yale uliyoyaacha, watu wako, watoto wako, usiwe na huzuni. Allah ametakafal, Allah amedhamini, Allah atawahifadhi, Allah atawachunga. Natija ya istiqama wal imani sadiq, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, napateni bishara njema ya pepo mliokuwa mkiahidiwa. Unapewa bishara bado hujakata roho, tayari unapewa bishara na malaikatu Rahman. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, ambarik bwana harusi wetu, ambarik bibi harusi, awabarik alhadirin, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi, walhamdulillah.
Naam, jazakallahu khaira Sheikh Abu Ayman Shirazi kwa kalima ambayo sote kwa namna moja ama nyingine tumefaidika nayo, na kwa kalima hii tunamnyanyua Dr. Khamis Imamu Hussein kuja kuhitimisha, kwa maana kwamba Hii maiki tena ikitoka kwangu haitorudi, ikimaliza lazima kabisa na kufuatia protocol. Watu protocol watafuata. Lakini kabla ya kumkabidhi maiki hii al akhi Dr. Imam, nadhani mwasikia mashafi hapa yakiaidi kumuaidi al-akhi Sheikh Abdul Rauf Al-Munawi Kagimbo, ambaye naye ni katika mashafi, ambapo hizi ni katika madhahabu nne, moja ya madhahabu nne ambazo Waislamu duniani katika masala ya fiqhi tumetafarra. Kija sisi East Africa hapa, kwa maana Uganda, Kenya, Tanzania, ndo Tanzania yake hiyo, Zanzibar, Komoro, ukenda Palestina na miji ya Indonesia, Malaysia, katika fiqhi na madhhabu Shafi'i. Ukienda kaskazini mwa Afrika na chini kidogo, kwa maana Tunisia, Libya, Algeria, Morocco, shuka Mali, Chadi, Niger, na miji inayozunguka huko ni Malikia, kufuata madhhabu ya Imam Malik ibn Anas sahibu al-Muwatta'a. Na ukienda katika miji ya Khalij al-Arabia, Mamlakatu al-Arabia as-Saudia, al-Habiba was-Saudia fi qulubina, kienda Kuwaiti na miji ambayo al-Mujawira wako na madhhab ya al-Hanabila ya Abu Abdillahi Ahmad bin Hanbali Shaybani, imamu ahli sunnah al-jamaa, sahib al-Musnad al-Imam Ahmad. Hivyo hivyo ukienda katika miji ya Uturuki, nchi nzima Uturuki na miji ile inayopakana nayo ambayo ni Ulaya Mashariki, ambayo ina Waislamu wachache wachache Ulaya Mashariki, kina Kosovo, kina Albania wa mashaba dhalika. Vile vile ukienda katika bara Hindi kwa maana India, Pakistani, Bangladesh na miji yote inayoshabiana huko, kwamba wao ni mahanafia, madhhabu ya Imam An-Nu'man bin Thabit, Hanafia Nu'man bin Thabit rahimahullah ta'ala. Kwa katika masala fiqhi utayakuta hivyo, licha ya kwamba madhehebu zingine katika hiyo miji kuna madhehebu zingine, lakini zinakuwa hazina nguvu kama vile zilivyo zile zenye ambazo nimeziashiria. Hata kwetu hapa Mahanabila wapo, hivyo hivyo baadhi Malikia wapo, Mahanafia ambao ndo wale Suni kule mjini. Sasa ukisikia msikiti wa Suni kule kwa Wahindi, wale Mahanafia wale wapo, Mahanafia. Malikia wachache mno wa kutafuta kama mvi katika nywele za kijana mwenye miaka 25 wapo. Almuhimu kwamba hii yote ni katika madhhabu alfiqhiyya. Kikubwa kama kinachohitimisha ya kwamba kikubwa unaangalia katika masala ni ipi dalili iliyokuwa na nguvu katika masala fulani, lakini hilo jambo lishakuwepo katika mijitamaa hii. Hata ukienda Madina, katika markazi ilmi Madina pale ndani ya msikiti wa Mtume sallam, utakuta mashekhe wanafundisha fiqhi za madhehebu hizo. Mfano Shekhe Kagimbo, yani Abdul Rauf, ametamaka katika fiqhi Shafi ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusoma vitabu fiqhi Shafi katika Masjidi Nabawi, na ambao msikiti huo uko ndani ya jau ya Kihanabila, lakini ndani mashekhe maulama wa kimadhehebu zote wapo. Unajua bwana, pale kuna fiqhi ya madhehebu fulani, pale nguzo ile fiqhi ya madhehebu fulani, nguzo ile kama kwa jambo ni jambo ambalo sawa lipo.
Na vile vile ahlul hadithi tupo, ahlul hadithi tupo na miji mbalimbali kama kawaida yetu tu, hatuwezi kukaa nyuma. Sisi tumefahamiana, Sisi tunasema kwamba idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa imesihi hiyo ndio madhehebu yangu, bila Shafi, bila Maliki, bila Ahmad bin Hanbal, bila Nu'man bin Thabit rahmatullahi ta'ala alaihim. Almuhimu nitaka nichambue hiyo kidogo. Ndio maana hapa nilipo wakati wa kufungisha ndoa, baada ya kumaliza mukaddima, nikamwambia Abdurrauf sogea, Abdurrauf sogea, walakinie kati ya Yasiri na mkwewe mtarajiwa ambaye sasa ni mwenyewe kabisa, nikiwa na maana kwa sababu mashafi wao katika matamko ya nikaha wana kitu ambacho kile cha zawajituka, uzawiju zawajituka, malaktuka, sijui fahamiana. Mimi muhadithi kwamba anna Allah tabaraka wa taala lam yata'abadana bi alfadhi almuamalat, hata ikiwa tutaozeshana na wewe ukajibu basi ndio umeoa hiyo. Ili mradi kwamba katika kabila, katika mji wetu au jamii yetu kwamba tunaongea kilugha hiyo, tukawa ukisema hivyo kwa nimekuozesha, nimemuoa, tunafikiana basi. Kama vile unapoenda dukani ukasema mwenye duka nipe tigo ya jero, naye akamwambia kamata jero hiyo, kwa hiyo mshauziana. Haina haja kwamba niuzie vocha ya shilingi 500 ya kampuni ya Tigo, naye akasema nimekuuzia vocha ya shilingi 500 ya kampuni ya Tigo, nimekukabidhi, nimepokea. Almuhimu na masala kiilmu, masala kiilmu kijumla. Hiyo sasa huku naangalia saa pale, niishie hapa nisichanue sana. Sheikh Doktori, uwanja ni wako, maliza kila kitu, fungi kila kitu, ni wewe. Jazakallah khair.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhudhuria shughuli hii adhim ambayo ina baraka ndani yake za nasaha na ayat na ahadith zilizosomwa katika kuozeshwa hapa na katika nasaha zilizotolewa na ndugu yangu al-akh Sheikh Abu Ayman, Allah mhifadhi. Kwanza Abu Ayman alidhani mimi mhambali, kwa hiyo akasema na sisi tunatahambal, akasema faliyatahambal. Mimi sio mhambali bwana. Madhehebu gani? Si wewe hata hujui madhehebu gani? Madhehebu gani? Madhehebu yangu mimi vijana hawaijui mpaka sasa. Lakini ashalimaliza Sheikh Mujahid hapa, ahlul hadith. Kwa hiyo kamaliza mchezo wote. Ahamu shay ni kwamba ndoa imepita, na nataka kugusia jambo moja katika kufunga, kuwa hizi ndoa zinazofungwa kabla ya mwezi wa Ramadhani zisihesabike kuwa ni maandalizi ya Ramadhani.
Zihesabike kuwa ni sehemu tu katika ratiba, yaani kwamba eti wameiwahi Ramadhani. Hii ni sehemu tu katika ratiba za ndoa, kwa sababu inafaa kuoa na kuolewa ndani ya Ramadhani. Yaani baadhi ya watu labda wanadhani kwamba haifai kuoana Ramadhani. Ibada ya funga inaendelea na mengine yanaendelea, kwa inajuzu mtu kuoa Ramadhani. Sasa isihesabiwe kwamba watu wakioa kabla ya Ramadhani eti wameiwahi Ramadhani. Na vile vile isihesabiwe kuwa kuoa kabla ya Ramadhani, yani inapokurubia Ramadhani, ni mbadala wa vunja jungu, ni mbadala wa vunja jungu, kwamba sasa wameishi wameona Ramadhani imekurubia, sasa wanaoana. Kwa sababu wale ambao wanafanya maasi wanaishi vimada, ikifika Ramadhani wanasogea pembeni. Kwa hiyo ikikurubia Ramadhani wanavunja jungu, kwa maana wanamaliza maasi yote ili Ramadhani wasifanye maasi. Vunja jungu haifai sawasawa ikikurubia Ramadhani au kabla haijakurubia Ramadhani. Haifai mtu kuishi na kimada sawasawa imekurubia Ramadhani au haijakurubia Ramadhani. Na haina maana kwamba anayeoa kabla ya Ramadhani alikuwa anaishi na mwanamke kimada. Hiyo lazima ieleweke. Lakini kwa nini watu wanapendelea kuoa kabla ya Ramadhan au baada ya Ramadhan? Ni kwa sababu ya kuchunga hisia, kwa sababu bwana harusi na bibi harusi wanapokuwa katika fungate ndani ya Ramadhan, huenda kukawa na hatari kubwa sana, huenda kukawa na hatari ya watu kuvuruga saumu zao mchana wa Ramadhani. Ndio maana watu hupendelea baadhi kuoa kabla ya Ramadhani. Lakini ikitokea watu wameweza na wakaoa ndani ya Ramadhani, inajuzu. Kwa hiyo nasaha zangu kwa bwana harusi na bibi harusi, mwezi wa Ramadhani umekurubia na leo mmeoana. Sisi wengine tuna tajruba kwenye hilo. Mimi ndoa yangu ya kwanza nimeoa kama hivi, yani Ramadhani kama bado wiki moja hivi, na nyinyi mmeoana leo, inshallah Ramadhani bado kama wiki moja hivi, hata wiki haifiki nadhani. Kuna mtihani mkubwa sana, sio jambo dogo. Dogo wangu, vumilia. Ikiingia Ramadhani ya kwanza, yani ondoka kwenye fungate, usiwe kwenye fungate, ishi kawaida. Fungate maliza hivi siku hizi mpaka Ijumaa inshallah, umemaliza habari za fungate, habari za kukaa ndani. Ikiwa utakaa na mwanamke ndani tu, ndani ya Ramadhani, mkeo huyu mpya na wewe mpya, mpo ndani muda wote, mambo yanaweza akawa magumu. Nakupa nasaha, nasiha minni laki. Kwa hiyo zingatia hili.
Lakini jambo la msingi ambalo ameliashiria Sheikh Abu Ayman, Allah amhifadhi, ni kuwa na plani ya maisha yako kuanzia sasa, maisha yako wewe na mkeo na maisha yako wewe na watoto wako biidhnillah. Wewe unaoa si alimradi ustarehe na mke, unaoa ili uishi Kiislamu. Yani lengo la kwanza la kuoa sio kustarehe na mke au kupata watoto. Lengo la kwanza la kuoa ni ili uishi Kiislamu, kwa sababu matamanio yako na matamanio ya mkeo yatakuwa yanaisha katika njia ya kisheria anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio maana ya kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Allah kisawasawa enyi waumini, na msife isipokuwa mfe Waislamu. Mfe Waislamu kwa kuchunga mipaka ya Allah katika mambo yote mnayoyatenda. Na hakuna jambo ambalo linamtoa mtu katika mpaka wa Allah kama mahusiano ya mwanaume na mwanamke. Huko kwingine unaweza ukawa ngangari, unaweza ukawa sugu, lakini yanapokuja matamanio ya kimwili hayana usugu, hayana ungangari. Ni rahisi sana mtu kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana jambo la ndoa limefanywa sheria katika dini yetu, tena kwa wepesi. Ndoa katika dini yetu kwa wepesi, maneno machache, lakini tayari umeoa na yule kaolewa. Na ndio maana sisi Waislamu, kwa sababu ndoa kwetu sisi ni ibada, si alimradi pingu za maisha kama wanavyosema manaswara kwamba hizi ni pingu za maisha. Sisi si alimradi ni pingu za maisha, sisi ni ibada. Kwa sababu hiyo ndio maana dini inahamasisha wazee wafanye wepesi kwenye mahari. Wepesisheni mahari, la kwanza. La pili, wazee waangalie dini ya anayeoa na anayeolewa, lazima hiyo, kwa sababu kinachotafutwa ni watu waishi Kiislamu. Lakini jambo la tatu, kwa sababu dini imetaka watu waishi Kiislamu, ndio maana dini yetu sisi hizi sio pingu za maisha. Ikiwa mwanamke au mwanamume atakuwa mshirikina kati ya hawa wawili, mmoja akawa Muislamu, mwingine akaritadi akawa mshirikina, hiyo ndoa haipo tena, ndoa lazima ivunjwe. Ama upande wa pili ni pingu za maisha, vyovyote atakavyokuwa mtu, sisi haiko hivyo. Kwa hiyo ndoa jamaa, tunaoa na wanawake wanaolewa ili tuishi Kiislamu. Na haya ndio makusudio ya Allah aliposema pia, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakujie umauti. Miongoni mwa ibada ni maisha yako wewe na mkeo katika nyumba yako. Unaishi vipi na mkeo? Lazima muishi kiibada, kwa maana mumridhishe Allah subhanahu wa ta'ala, kuzungumza, kuamiliana, wazazi, Ujali wazazi wa mkeo na mke ajali wazazi wako. Mweleweshe mkeo pale anapokosea, usikimbilie kumfokea au kumpiga. Mnapooana kila mmoja anakuja na tabia zake. Wewe una tabia na yeye ana tabia, haziwezi zikaungana kwa muda mfupi. Hizi tabia zinaweza zikaungana baada ya miaka 5, zingine baada ya miaka 10, zingine hata baada ya miaka 20. Toib, kabla hazijaungana ni maelekezo. Chukulia mke kama mtoto wako, pamoja na kwamba inawezekana mnalingana au mnakurubiana katika umri. Usije ukasema huyu si mtu mzima anaelewa, huyu anajifanya tu. Wewe ni mwalimu, na hiyo ndio maana ya kauli ya Allah, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Usimamizi wa kwanza ni maelekezo na mafundisho, na mafundisho hayatolewi kwa kufoka. Wanaume wengi tunapenda tukiingia ndani tukikuta jambo baya tunafoka. Usifoke, elekeza. Kwa nini mwanamke anaweza akaishi na mtoto masaa marefu sana? Mtoto mdogo hawezi kuongea au anaongea kwa tabu, lakini anaishi naye lakini wewe huwezi kuishi naye, huwezi kukaa naye kwa nusu saa, lazima utaona maudhi tu. Ni kwa sababu wanawake, sisemi kama watoto, la, lakini wana mambo fulani ambayo wanashabihiana shabihiana. Ni watu wazima, wana akili timamu, lakini kuna mambo fulani wanaendana. Nadhani unaelewa nikisema hivyo. Kuna mambo wanaweza wakafanya ya kitoto, wewe usiamini, na ni mtu mzima na akili yake, na ukimwambia hivi anakataa. Sisemi ni watoto. Kwa hiyo mkeo anapofanya jambo halieleweki, mchukulie kama mtoto, usijifanye bouncer ukapiga, utaua, utafungwa na hautotolewa. Salamu alaikum warahmatullah.
Imerudi tena mic sana. Jazakallah khaira Sheikh Doktori, maneno yameisha tena sasa hivi. Mashekhe wanaitwa katika maktaba ya Sheikh Kagimbo. Mashekhe waliohudhuria hapa wenyewe wanajua, watu waende katika maktaba ya Sheikh Kagimbo. Sasa shekhe, sijui kuna habari zile za masala ya nini ya muamala au vipi? Naam jamani, tuchukue fursa tumpongeze bwana harusi kwa kumwombea dua.